We know.
Mtetezi ya wanyonge. Kwanza nataka nipongeze Mheshimiwa Rais
Ah.
Donald Trump. Sisi kama watu wa Republican kula Marekani lazima tupongeze, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo Ruto ameanza kuchukua.
Gachagua. Amerikani.
Tunanyoa Ruto 2027 jinsi tumenyoa Obama, Kamala na Joe Biden. So Ruto aanze kujipanga.
Hata atanyoa Ruto.
Protect mimi Bwana Speaker.
Protect the member, Mr. Speaker.
Si utataka uongee na watu wakusikize?
Number 5.
Wacha jamaa aongee.
Jamaa, continue.
Mos punguza.
Is okay, nimepunguza.
Kawala, utakuwa speaker? Ah, kuwa speaker.
Ama nilikuwa speaker.
Kuwa speaker.
Aya, ongea.
Mos sitaki mtu ambaye ananitafia. So wacha tu niongee alafu nitakuja.
Si mimi speaker ongeangi. Siongei. Sasa siongei na jamaa.
Haya, endelea member.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, jana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Kwa awango ya pielo ka.
Nataka nipongeze Donald Trump, sisi kama watu wa Republican, ya kwamba jinsi mambo ilivyo.
Na wango ya.
Juzi nilikutana na watu fulani ambao wanafuata Ruto na chairman ya Broad-Based Government, nikamwambia kwamba mtashindwa kwa sababu Ruto alikuwa ni mtu ya Donald, alikuwa mtu ya Joe Biden na Kamala Harris. Tukaambia kwamba tunaenda kuwashinda kwa sababu vitu imebadilika kula Marekani, vitu imebadilika hapa duniani, ya kwamba Mheshimiwa Ruto, rafiki yako Joe Biden anajipanga Januari anaenda kutembea huko nyumbani.
David.
Obama pia umetupea hasara Afrika, ukaua Gaddafi pia enda pumzika.
Ai!
Kamala Harris hakuna kitu ambacho amesaidia. Wahindi, enda huko kwenu upumzike. Tunataka kukua serious, tunataka kutengeneza Amerika ishimike kama Amerika, si mahali ambao watu wanaibiwa.
Hama.
So congratulations Donald Trump. Sisi kama Afrika vijana tunakutambua uwezo wako. Waafrika wakaa kwao, jinsi ulisema kwamba marais wa Afrika wabaki kwao.
Wewe.
Ruto, kwa sababu ulitumia 230 million imezama maji. Zile wajinga yote mlikuwa nafanya na Joe Biden imezama. Asante Mungu kutusaidia kuondoa magaidi kwa serikali.
Tunaenda maandamano huko.
Nimesikia kwamba mada kwanza ikisemekana jamii ya Mount Kenya wameitisha mambo ya
Haki ya mama. Sema sasa hivi. Adani.
mkutano kule Kasarani. Ni haki ya jamii ya Mlima Kenya kutisha kongamano ama mkutano kama jamii kule Kasarani.
Hatutaki ujinga Nairobi.
Kuna siasa ambao wengi walidhani ya kwamba Mkikuyu atakuja kwa barabara, jinsi wale marafiki zetu wamezoea kuchoma barabara, ya kwamba Wakikuyu ni watu ambayo wako na maarifa ya kisiasa na wanajua utamu ya kisiasa.
Waoga.
So kama kuna mtu alikuwa anadhania Wakikuyu watajitokeza kuchoma barabara, hizo ni ujinga. Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo.
Sema unatengeneza jina yako.
So 2027 Kikuyu wako katika kwenye uongozi na watarudi 2028 watakuja kwa mamlaka. So Wakikuyu wako na haki kuitisha mkutano kule Kasarani. Unajua siasa usiweke ya kwamba unataka kufanya jinsi mwingine anafanya. So pongezi sana Wakikuyu kwa kazi ambayo mnafanya.
Ai. Ai.
Mko na haki kuitisha mkutano kwa sababu baada ya hiyo mkutano tunajua ya kwamba the next way ambayo move ambao wanafuata ni kuidhinisha governor wa Trans Nzoia George Natembeya kama mgombeaji wa rais 2027 kwa niaba ya Wakikuyu. Hapo ndio tuko. Na kama hujaona angalia mahali tunaelekea.
Waweki. Huyu sasa
2027 Muluya president, Mkikuyu naibu. Hapo tumemaliza. Tumejipanga.
sawa.
So kama kuna mtu anadhani atatapangwa, my friend,
Nana.
hapa Kenya kila kitu tumepanga. Kama bado unafuata wale ambao wale watu ambao wanaita maandamano, endelea kufuata. Pili, ukiangalia mambo ya Kisii, Wakisii wamejipanga.
Wacha sisi tukubali wa Kikuya.
Angalia ukienda Kisii wamejipanga. Ukienda kule Marekani leo hii pia Wakisii wamebaitika kupata mbunge kule Minnesota Marekani. Ni watu wamejipanga. Obama alienda Amerika, alipeleka Wajaluo ngapi ambao wako hata kujua hawana.
Wengi, wengi.
Wakisii wamejipanga.
Bwana wacha kutegemea watu wa Mr.
Leo hii wamepata mbunge.
Speaker. Wacha kutegemea watu wa Siaya.
So ni watu ambao wamejipanga kabisa. So Mkisii, Muluya, Oria Na wapwani mjipange, muame kwa chama cha walaghai, chama cha maandamano, mjipange muende kwa mahali ambayo inastahili. Wacheni jambo ya maandamano, wacheni kwa mambo ya maandamano.
Wewe ni wewe ni wa Kisii. Wewe ni Mkisii.
Wakati imefika tuende mbele.
Wewe ni Oria.
Wakati imefika tusonge mbele kwa maslahi ya wafanyakazi ya Kenya, kwa maslahi yetu kama wapiga kura.
Kama wewe ni Oria na kama huyu ni Oria, wewe ni Oria.
So imefika wakati tuambie wale ambao wanadhani ya kwamba tutanyenyekea chini yao, my friend, wakati iliisha kitambo.
Jaribu Raila leo.
Wakisii ninaomba, Waluya ninawaomba, Oria ninawaomba, Waswahili ninawaomba, Wapwani ninawaomba ya kwamba wakati imefika muame kwa chama cha ODM, wabaki peke yao kung'oa reli na kufanya maandamano.
Ah! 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 Ah!
Hapo
Wewe!
Hatutaki maandamano.
We!
tunataka kuenda mbele kama jamii, tunataka kuenda mbele kwa mambo ya maendeleo.
Wewe! We! ODM!
Hatutaki maandamano.
Jambo langu ya pili, Mheshimiwa Spika na wanabunge, unajua kuna vitu mengi kama vijana tunafaa kuweka wazi.
ODM. Wanakuta Raila Amolo Odinga. Okodwaro Shamba ya baba.
Leo hii KRA jana walidhinisha ya kwamba kama wewe ni Mkenya na unafanya kazi nje, ile siku utarejea hapa utaanda over simu yako, sim card, kwa sababu wanataka kulaghai ile pesa ambayo unatengeneza kuthuru hiyo sim card.
Huyu mtu wa KRA ni mwizi.
Hiyo na walaghai.
Anaitwa Nuru.
Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, badala utafute jinsi Wakenya watakuwa na kazi, wewe una overtax wa Kenya na tax yenye hatusaidii, inasaidia Raila Odinga kuendelea pesa zetu na wewe mwenyewe kuzunguka Afrika.
Heshimu Raila bwana.
Jambo lingine nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mambo ya kuovertax wa Kenya saa hii umeleta mambo ya pads.
Huwezi naona. Huwezi. Huwezi naona. Huyu ametusi Raila. Konde hadi ya kufa.
Lazima tuambie Mheshimiwa Rais William Ruto, lazima waheshimu wapiga kura wa Kenya.
Baba.
Pili, lazima waheshimu mambo ya demokrasi. Lazima tuweke mambo wazi. Serikali hata kama mtaki, nataka kurudia, mtu ambaye anatufanya leo tunaumia ni wale watu wa chairman Broad-Based government ambaye imeletwa Raila Odinga. Hiyo ndio kweli ya mambo. Watu wameleta tax.
Hiyo ndiyo baba yetu.
So lazima tuweke wazi jinsi vitu inatuumiza.
Aliye mbinguni, aliye chini. Zoea sauti.
Mheshimiwa Spika, protect me.
Baba ni juu na chini.
Protect me.
Ah, achana Raila.
Protect me. Protect me, Mheshimiwa Spika.
It's okay. Anaita Raila tena.
Protect me, Mheshimiwa Spika. Nataka kusema hivi.
Baba.
Kwa overtax wewe utanungunuka hapa unaabudu Raila Odinga.
Wewe
Lakini wewe mwenyewe ndio unaumia kwa mambo ya ushuru.
tunaabudu.
Kwa sababu ujinga imejaa akili yenu. Zoea ujinga kama hiyo. Wakati imefika kama vijana tuwache siasa ya hooliganism, siasa ya ujinga, siasa ya upumbavu ya kuabudu Raila Odinga yenye haina faida kwetu kama vijana.
Tutabudu. Sema wewe, sema wewe. Bwana heshimu Raila wewe.
Raila Odinga ni broker, Raila Odinga is a cartel, Raila Odinga ni mwizi ambaye anatuibia.
Raila ni broker. Raila ni broker.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Raila ni cartel.
Wakati imefika tusimame kama wananchi, tuache mambo ya kuburokua kama wananchi.
Mr. Speaker, unasikia? Sawa.
Nikimaliza nasema hivi, mambo ya Migori, narudia hapo, mambo zetu kama Migori, the same same hiyo party ya ODM ndiye ameleta Mheshimiwa Junet Mohamed.
Mr.
Huyo ni katili ambaye anatuibia shamba.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
So tunaambia Mheshimiwa Raila Odinga, kama Junet amekuweka mfuko, tuambie kwamba ndiye awache kutuibia mashamba kule Migori.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Lazima mambo ya kukuiba shamba ikomezwe.
Mr.
Na tutaki mambo ya Junet.
Venye ule Mr. Speaker, huyu ameongea dakika 24.
Junet mambo yake awache kutuibia mashamba kwa sababu mambo zao hatutaki.
Sema ongea dakika 24 ndio naongea.
Awachane mambo ya kuibia mashamba.
Mr. Speaker, huyu ameongea dakika 120.